Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya timu ya Simba Sport Club kukaa zaidi ya miezi miwili bila kuwa na kocha rasmi au kocha mkuu, timu ya Simba leo hii inasemekana kwamba Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba Sport Club ameweza kwenda nchini BRAZIL na ameweza kuonekana na kocha ambaye hajaweza kutajwa jina lake, lakini ameweza kuonekana kwenye picha ya pamoja ambapo inasemekana kwamba kocha huyu ndio atakuwa kocha rasmi ambaye atakuja kuitumikia klabu ya Simba, ambapo wako katika makubaliano ya mwisho na kocha huyu atakuwa akifanya kazi pamoja na Juma Mgunda, ambapo Juma Mgunda atachukua nafasi ya kocha msaidizi, ambapo tunafahamu kocha Suleiman Matola ambaye ni msaidizi kwa sasa amekwenda masomoni, ambapo amekwenda kutafuta leseni ya CAF, leseni daraja A, ambapo sasa Juma Mgunda atakuwa ni msaidizi, ambapo kocha huyu ambaye mpaka sasa hivi hajatajwa jina atashikilia nafasi ya kuwa kocha mkubwa katika klabu ya Simba Sport Club. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na maamuzi haya ambayo Simba Sport Club inataka kuyafanya kwa sasa ya kuweza kumleta kocha mpya Mbrazili ambaye ataweza kuifundisha timu ya Simba akiwa pamoja na Juma Mgunda? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, utuambie kwamba je, Simba Sport Club itaweza kufikia malengo yake ambayo inayahitaji au ingeendelea na Juma Mgunda, kutokana na kwamba Juma Mgunda ameweza kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi akiwa kocha mzawa wa Tanzania. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.